Hai, leo nataka niongee na wewe binti ambaye umepitia hali ngumu ya maisha na kwa bahati nzuri ukapata kijana ukamwelezea hali yako ambayo umepitia na huyo kijana akaamua kukusaidia. Si jambo baya huyo kijana kukusaidia, lakini wewe kama binti lazima uwe na mipaka. Kuna watu mtasaidiwa mara ya kwanza, lakini mtaona kwamba hapa hapa ndo nishikilie ili maisha yangu yaweze kuwa. Nakumbuka huyo kijana labda ameamua kujitoa kwa nia njema tu, lakini wewe unaanza sasa kujiwekeza, unajidedicate kwa yule kijana 100%. Sina hela ya kula anakutumia, nahitaji nguo anakutumia, nyumbani si mama anaumwa wewe unatumiwa, kodi imeisha unatumiwa. Yaani haufiki point wewe kama wewe sasa ukasimama. Na mwingine unakuta anahitaji kufungua biashara ukapewa na hela ya biashara, lakini kila siku unaomba mahitaji yako kila siku. Kumbuka mwanaume si mtu wako, si mume wako, si even boyfriend wako, lakini tu mtu ameamua kujitoa kwa utu wema akusaidie. Mwisho wa siku yule kijana anaanza sasa kufanya kama majukumu yake anayomfanyia mtu wake. Alafu akija baadaye akataka kulipa fadhila, mnaanza kulalamika kwamba oh, ametumia udhaifu wangu wa mimi kuwa na maisha magumu, ametumia si udhaifu wangu wa mimi kuwa kwamba na kuwa na uhitaji mara kwa mara. Sikiza nikwambie, ni wewe mwenyewe ndio unatoa hiyo nafasi. Kama mtu aliamua kukusaidia, muache akusaidie aende zake. Sio mtu anakusaidia, wewe sasa unaona egemeo. Kwa sababu ushaona maisha yake haya mazuri, basi na mimi hapa hapa ndo kitonga, yani hapa hapa ndo nitaishi maisha ya raha. No, muda mwingine nyinyi wenyewe ndo mnafungua milango ya kutumiwa na hao watu, alafu mnajifanya kwamba oh, unajua bwana, hiyo watu wabaya kama nini kwenye dunia, yani mtu hawezi kukusaidia mpaka malipo. Hapana, saidiwa, ondoka, mwambie asante, songa mbele.